Mashule zinachomwa. And ask yourself, ni nini inafanya mashule ziwe zinachomwa? There is a problem. Na in 2013 discipline ya wanafunzi ilitolewa shule by our parliamentarians. Our leaders wakasema kuwa hakuna kudiscipline wanafunzi. Na since then our moral discipline has decayed. The biggest resource that Africa has, and more so Kenya, is the young people, which is the resource of the youth and the young people. Na hii Bunge la Mwananchi tunaongea vitu mingi sana. We have stopped discussing personalities of other people and we are having a discourse. We are engaged in a discussion whereby tuna discuss serious matters pertaining our country and the global space of the world. Na Bunge la Mwananchi, juzi nimesikiza the president ambayo iko on the public furore, the discussions about drugs and substance abuse. Bangi.
Yes.
Very good. Let me tell you, members, the future of Kenya cannot be a future if we do not have a moral discipline, if we do not have good health. Juzi nimekuwa nikifungua bunge pale Kariobangi, and we need to be serious as members of Bunge la Mwananchi. Sometimes let us put aside our politics and have a serious discourse about our health. Because hizi vitu zote ambazo zinaendelea Kenya, zile vitu mbaya mbaya, if you deep vizuri uangalie kindani, tunaangalia mashule zetu, national schools, all the schools, secondary schools, mashule zinachomwa. And ask yourself, ni nini inafanya mashule ziwe zinachomwa ati kwa sababu kuna shule hapo watu wamekataza kuenda kuwatch mpira? Pia sisi tumekuwa high school na haikufika hapo. But as we speak, for the last 7-10 years there is a problem. Na in 2013 discipline ya wanafunzi ilitolewa shule by our parliamentarians. Our leaders wakasema kuwa hakuna kudiscipline wanafunzi. Na since then our moral discipline has decayed. Kumekuwa na shida in our leadership. Kumekuwa na shida in our schools. The issues of discipline tumeachia walimu wetu. Wazazi wengi hawana time na watoto wao. Na hiyo kitu imekuwa subjected to school whereby wanafunzi hawasikizi walimu wao. Na kama members wa Bunge la Mwananchi, we support the government 100% on fight against drugs and substance abuse. Na hiyo kitu tunaambia the president, hiyo kitu isikuwe politicized. Wakuja hapa Bunge la Mwananchi so that we engage one on one. Pia sisi wachukue idea zetu, because our proposal is that tunataka drug toxicology ikuwe inafanywa wanafunzi wakiingia shule. Tunataka every time wakifungua shule wa drugs toxicology ifanywe, because failure for us to correct the moral discipline of our students, then tunaenda kukuwa na future ambaye haina maana. Tunataka kuwa drug toxicology ikuwe compulsory in each and every school so that mtoto akipatikana amekuwa indulged into drugs, huyu mwanafunzi alikuwa reprimanded in any way ama akuwe victimized. We need that student. The government, he employs psychologists, he employs psychiatrists and counselors in each and every school. Badala ya wale mapasta ambao mnawaandika shule, let us engage mental health practitioners so that they can help these students. Si kufukuza mwanafunzi but kusaidia the student. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Hapa Mathare Hospital ukienda hapa, there are so many people ambao wamepata ugonjwa zinaitwa drug induced psychosis. Watu wanapata delusions, watu wanapata hallucinations, watu wako na insomnia ambayo ni lack of sleep. Watu wanakula chakula ambayo si ratio ya kawaida. Wanaweza kula mingi ama wakule kidogo. Kuna wale wanakosa usingizi, kuna wale wanalala zaidi. Na all these things is because of drugs. Kuna watu wako na schizophrenia. We have people with schizoaffective. And ukienda Mathare Hospital na hizi mahospitali za mental health kama Chiromo, 90% of the people who are admitted there are the young people. If not the young people, are our police officers na walimu wetu. Imefika time ambayo lazima tuambiane ukweli. The government must check the payslip of our police officers.
Kabisa.
The government of Kenya lazima waangalie the welfare of our police officers, because the most depressed discipline in this country ni wa askari wetu.
Na sometimes tusikuwe tunapiga hao polisi sana. Those police officers are going through stress. They are going through depressions. Those people wengine hawaendi kazi. Na at the end of the day unapata police officers wetu wanakandamizwa na wakubwa. Watu wanafutwa kazi na hawasikizwi. It is high time as we speak about, as we have a national discourse about drugs and substance abuse, the biggest people ambao tunafaa kuwatetea kama wananchi na hususan members of Bunge la Mwananchi is the National Police Service, Kenya Prison Service, all the services. Sana sana polisi wetu lazima tusimame na wao vizuri because these people are suffering. Najua ni mandugu zetu, ni madada zetu, na kama wanabunge lazima tuwatetee na tusimame na wao na to support the government on these issues of drugs and substance abuse. So nawashukuru sana, acha nimalizie hapo.